Hapa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale anataka tume ya kupambana na ufisadi nchini kufanya uchunguzi kuhusu madai ya kaunti kuajiri watu walio na stakabadhi ghushi. Duale anasema kwamba watu waliofuzu na vyeti halali hawana kazi, huku wale waliopata vyeti vyao kupitia njia za shauku wakiwa na makazi.
And I'm sounding a warning to county governments in northern Kenya, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, Samburu, Turkana. There are many people working there and they bought their degrees from River Road. And the guys who went to college, universities have no jobs. That is a serious, serious fraud. Mtu ameenda university, tumemlipia bursary, amekuwa University of Nairobi, amefanya accountant. Other Kenyans have a right to work in Garissa. Chani mambo ya kubagua watu. Na mkishikwa msikuje kulialia.